Mfalme, usituache Mfalme, usituache Mfalme, tusitoke katika neema ya Bwana, tusitoke katika favor ya Mungu. Oh Jehova, unastahili kupewa sifa Mfalme, licha ya mengi, licha ya mioto, oh Baba, licha ya maisha makali Baba yangu, tusitoke katika neema yako Jehova, tusitoke katika kazi yako Mfalme, tusiwache kazi yako Mfalme, wacha tukakutumikie Mfalme, wacha ukaende nasi Mfalme, wacha ukasimame nasi o Jehova, kwa maana wewe ni mfalme wa wafalme, kwa maana wewe ni simba wa Yuda usiyeshindwa Mfalme, katika jina la Yesu. Baba yangu, tunakuabudu Mfalme, tunakuabudu asubuhi ya leo. Tunaalika Roho yako Mtakatifu akawe nasi, tunaalika Roho yako Mtakatifu akatutawale o Jehova, kwa maana bila wewe hatuwezi, kwa maana bila wewe hatuwezi Mfalme,
Katika jina la Yesu. Jehova, tutawale Mfalme, tutawale Mfalme katika jina la Yesu. Tusimamishe tena Baba yangu, tunasimama tena kwa nguvu zako, tunasimama tena asubuhi ya leo, tunasimama tena Mfalme katika jina la Yesu. Kama praise and worship tunasimama, kama kanisa tunasimama. Chochote kilichozama Baba yangu, chochote kilichozama Mfalme, chochote kilicholiwa na nzige Baba yangu, tunarudisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunasimama Baba katika huduma hii Mfalme, hatutahangaika Mfalme, hatutaanguka tena Baba. Tujalie neema asubuhi ya leo, tusimame tena kama familia, kama viongozi wa familia zetu Mfalme, tusimame tena Baba yangu, tusimame Mfalme katika jina la Yesu. Tukuabudu Mfalme katika jina la Yesu, tukutumikie Mfalme katika jina la Yesu. Hatutaanguka, tutasimama tena, tutaliamini jina lako Mfalme, tunakubaliana na neno lako Mfalme. Asubuhi ya leo tunakubaliana na nguvu zako, tunakubaliana na wema na fadhili zako Mfalme, kwa maana wewe ni wa ajabu Mfalme. Ambia tu Baba, ninakubaliana na wewe asubuhi ya leo, ninakubaliana na nguvu zako, kwa maana nimeona ukitenda, kwa maana nimeona ukijibu Baba, kwa maana nimeona ukiongoza Mfalme. Oh Jehova, tunakubaliana na nguvu zako Mfalme. Tutawale asubuhi ya leo, tunakualika Baba, tutawale Mfalme katika jina la Yesu. Unastahili kupewa sifa Mfalme, Baba yangu, unastahili kuabudiwa Jehova, hakuna aliye kama wewe Mfalme. Asubuhi ya leo Jehova, wewe ni Mungu, unabaki kuwa Mungu. Oh Jehova, wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka, wewe ni Mungu mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu mfalme wa wafalme Jehova. Asante kwa wema na fadhili zako Jehova, asante kwa nguvu zako Jehova. Uliwavusha wana wa Israeli ng'ambo nyingine Mfalme, mahali ambapo hawakuamini Baba yangu. Hata nasi Mfalme tunajua vita ni vingi Mfalme, tunajua majaribu ni mengi Mfalme, lakini Baba yangu o Jehova, asubuhi ya leo unatuvusha ng'ambo ingine Mfalme, tunavuka ng'ambo ingine Mfalme, tunapita ndani ya moto Baba yangu, lakini tunavuka Mfalme. Wengine wetu tunaogopa moto, wengine wetu tunaogopa bahari, hatutaki kukanyaga Mfalme, ila Baba yangu tupe nguvu ya kuvuka, ila Baba yangu tupe neema ya kuvuka Jehova, ila Baba tupe nguvu ya kuvuka Jehova, ila Baba tupe nguvu ya kuvuka ng'ambo, tupe nguvu ya kuvuka ng'ambo nyingine Baba, tupe kibali Mfalme tuweze kuvuka, tupe nguvu Mfalme tuweze kuvuka ng'ambo nyingine, tuelekeze Baba yangu tuweze kupita ng'ambo nyingine Mfalme Jehova. Asubuhi ya leo tunavuka na nguvu zako, tunavuka na mamlaka yako Jehova. You deserve all the glory, O Jehova. Tunalisifu jina lako kwa maana wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe Jehova. Wewe ni mfalme wa wafalme Jehova, Simba wa Yuda Mfalme. Tawala Baba yangu, tutawale Mfalme katika jina la Yesu. Tutawale Jehova, tutawale Mfalme, tuongoze Mfalme, Baba yangu tuongoze Mfalme, bila wewe hatuwezi Mfalme. Asubuhi ya leo tunakualika Jehova, simama nasi Mfalme wa wafalme.
Simama nasi Jehova Mfalme, simama nasi asubuhi ya leo kama kanisa. Baba yangu, tusamehe mioyo yetu Baba yangu. Wengine huenda tunakwazika katika madhabahu Baba. Baba yangu tusamehe Mfalme. Huenda Mfalme wengine tunakwazika, tunakosa kukusifu. Tunakwazika Mfalme, tunakosa kuingia katika madhabahu yako Jehova. Tunakwazika Mfalme, hatupeani Mfalme kile ambacho umetupatia Baba. Tusamehe Mfalme asubuhi ya leo. Tusamehe Mfalme katika jina la Yesu. Samehea mioyo yetu Baba yangu. Samehea mawazo yetu Baba. Tusamehe katika huduma hii Mfalme. Tupe nguvu Mfalme, o Jehova. Tupe moyo Mfalme Baba yangu. Tupe moyo safi Mfalme. Tufundishe Mfalme katika hekima zako Mfalme. Tufundishe Mfalme kukaa ndani yako. Tufundishe Mfalme katika jina la Yesu. Baba yangu tufundishe Mfalme. Tuelekeze Baba wa mbinguni. Tuelekeze Mfalme wa wafalme. Tuelekeze Mfalme wa wafalme. Wengine wetu Mfalme wamekufa mioyo Mfalme. Wengine wetu wamekufa mioyo katika madhabahu. Wengine wetu wamekufa mioyo kanisani. Asubuhi ya leo Mfalme, tunawarejesha na nguvu zako Baba. Waelekeze Mfalme, wasamehe, wakakutumikie Jehova, kwa maana wewe ni Mungu usiyeshindwa Mfalme. Tunakuabudu Jehova, tunakupa sifa Mfalme, tunakupa sifa Mfalme, kwa sababu ni kazi yako Jehova, kwa sababu huduma hii ni yako Baba, kwa sababu huduma hii ni yako Mfalme. Ni wewe ulitutuma Mfalme, uliniumba Mfalme ni kuabudu, uliniumba Mfalme ni kuabudu Jehova. Kama Baba alikuumba umwabudu, je wewe unamwabudu? Unamwabudu Mungu kweli? Unamwabudu nani wewe, o Jehova? O Baba yangu, tunakuabudu asubuhi ya leo Baba, tunakuabudu kwa maana ulituumba Baba tukutumikie. Unastahili kuabudiwa Jehova, unastahili kuabudiwa Mfalme. You deserve all the glory, O God. We honor your name, O God. You deserve all the glory, my Father. You deserve all the glory, O God. We worship you, O Jehovah. We worship, we adore your name, O my Father, because there is none like you, Jehovah. Oh Jehovah, my Father, we adore your name this morning, O God. We call upon your presence, O God. Come and reign, O my Father. Come and reign unto your people, O my Father. Come and reign unto your church, O God. Come and reign, O Jehovah, in the mighty name of Jesus. We welcome you, O Jehovah. We adore your name, my Father, this morning, O God. We call upon your presence, O my Father, because you deserve all the glory, O God. You deserve all the glory, O God. You deserve all the glory, my Father. You deserve all the glory, O God. There is none like you, Adonai. We worship you, O Jehovah. We worship you, Jehovah. We call upon your name, O my Father. Oh Jehovah, you deserve all the glory. You deserve all the glory and the honor, oh my Father. You deserve all the glory and the honor, oh my Father. There is none like you, Jehovah, this morning, oh God. There is none like you, oh Jehovah, my Father. Tulikotoka ni mbali Mfalme, umetujalia neema hii Mfalme ya kufika mahali hapa Jehova. Tunaomba ushindi wako Mfalme wa kuvuka ng'ambo nyingine. Tunaomba nguvu zako Mfalme za kuvuka ng'ambo nyingine Mfalme. Wewe ni mwema, wewe ni Mungu mtakatifu wa watakatifu. Wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka Jehova. Tunakuabudu Mfalme katika siku hizi za kufunga Mfalme. Kuna watu wanaenda kufunguliwa Baba. Maisha yetu Baba inaenda kufunguliwa Mfalme. Huduma yetu Mfalme Baba yangu tufungulie, tuelekeze Mfalme, tukae katika neema Mfalme. Tupe favor yako Jehova, tupe favor yako Mfalme. Tuelekeze Mfalme katika jina la Yesu. Tuelekeze Mfalme katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Mfalme, wewe ni Mungu unayejibu maombi, wewe ni Mungu unayetenda Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu unayeonekana Jehova. Asante kwa wema na fadhili zako Mfalme, asante kwa kibali Mfalme, asante kwa kuonekana, asante Mfalme kwa kutujalia neema Jehova. Unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa Jehova, unastahili kupewa sifa Mfalme. Hakuna aliye kama wewe Mfalme, hakuna aliye kama wewe Jehova. Tunaomba neema yako Mfalme, tusitoke katika neema Mfalme. Asubuhi ya leo Mfalme, tukae ndani yako Mfalme. Licha Mfalme kutakuwa na majaribu, licha ya kuwa mioto ni mingi Mfalme, licha ya kuwa maadui ni wengi Mfalme, licha ya kuwa vita ni vingi Mfalme, tusitoke katika neema, Hasira mfalme zisifanye Baba yangu tukose kuona ufalme wa mbinguni mfalme. Machungu yetu yasifanye Baba yangu tukose kuona matunda yako mfalme, kwa maana wewe ni Mungu mfalme. Tuelekeze Baba yangu, tujalie neema o Jehova, tujalie neema mfalme. Tunajua wengi tunakwazwa mfalme, tunajua vita ni vingi kanisani Baba, lakini wewe unabaki kuwa Mungu, wewe unabaki kuwa mwenye uwezo, wewe unabaki kuwa mwenye nguvu mfalme. Tuumbie mioyo safi mfalme asubuhi ya leo, mioyo yetu Baba yangu tutulize mfalme. Kama viongozi Baba yangu tuongoze, kama viongozi unaotutumia Baba yangu tutulize, tuelekeze mfalme Baba yangu. Oh Jehova, tupiganie Jehova asubuhi ya leo Baba, tuelekeze asubuhi ya leo Baba yangu, tuumbie mioyo safi mfalme. Jehova tuongoze mfalme, tunapoongoza tukaongoze na wewe, tunapolisifu jina lako Baba yangu tukalisifu na wewe, tunapokutumainia mfalme ubakie kuwa Mungu mfalme, unabaki kuwa Mungu. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda Baba. Tawala mfalme asubuhi ya leo, tutawale mioyo yetu na mawazo yetu, tutawale mioyo yetu na huduma yetu Jehova, kwa maana you deserve the glory, O God. Hakuna aliye kama wewe mfalme. Unastahili kuabudiwa Jehova, unastahili kupewa sifa mfalme, unastahili kutukuka mfalme. Umetukuka Baba, wewe ni Mungu mwenye uwezo. Tunalisifu jina lako mfalme. Hakuna aliye kama wewe Baba, hakuna mwenye nguvu kama zako mfalme. Oh Jehova, unatenda mema mfalme, unatenda mema mfalme Jehova. Unaenda kufungua minyororo mfalme iliyotufunga mfalme. Unafungua mfalme kila maroho zilizotufunga mfalme. Unafungua mfalme yote mfalme inayotufunga Baba. Asubuhi ya leo nataka tuambie Mungu kitu moja katika jina la Yesu. Chochote ambacho huenda kinatuzuia, chochote ambacho kinakuzuia katika huduma, chochote ambacho kinakuzuia katika kazi yako, chochote ambacho kinakuzuia, huenda ni hasira iliyo ndani yako, huenda ni chochote ambacho wewe unajua ambacho kinakuzuia. Oh Baba yangu, oh mfalme, katika jina la Yesu. Oh mfalme, wewe ni Mungu, oh Jehova. Ninakataa kila vizuizi, ninakataa kila maroho ambazo zinanizuia Baba yangu nisione mkono wako, ambazo zinanizuia mfalme nisikusifu, ambazo zinanizuia Baba yangu nisikuabudu. Jehova, asubuhi ya leo ninakataa kila maroho, ninakataa kila madhabahu, ninakataa kila vita, ninakataa kila hisia mfalme, katika jina la Yesu. Baba yangu, ninaomba neema yako mfalme katika jina la Yesu. Ninaomba kibali mfalme asubuhi ya leo Jehova. Baba yangu, katika jina la Yesu, hakuna chochote kitakachonizuia mfalme. Ninakataa kila maroho Baba, ninakataa kila madhabahu mfalme, huenda kutoka nyumbani. Oh Baba, ninakataa zote katika jina la Yesu. Baba yangu, ninaomba unifungue, nifanye mpya mfalme katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo Baba nirejeshe. Asubuhi ya leo Baba nijalie neema. Asubuhi ya leo Baba yangu niguze tena. Asubuhi ya leo mfalme nioshe mfalme, nirejeshe katika maombi Baba, nirejeshe mfalme katika neema yako Jehova, nirejeshe mfalme katika nafasi ya Roho Mtakatifu, nirejeshe mfalme katika kuabudu, nirejeshe mfalme katika kusifu, nirejeshe asubuhi ya leo. Ambia tu Baba akurejeshe mahali ambapo unafaa kukua, akurejeshe, akuinue, akusimamie. Oh Baba, wewe ni Mungu, unastahili kupewa sifa mfalme. Nirejeshe mfalme katika roho ya maombi, nirejeshe mfalme katika hisia zako, nirejeshe mfalme katika mamlaka yako, nirejeshe mfalme katika nguvu zako. Unastahili kuabudiwa Baba yangu. Bila wewe siwezi mfalme, bila nguvu zako siwezi mfalme, bila nguvu zako siwezi mfalme, bila mamlaka yako siwezi mfalme, bila nguvu zako siwezi mfalme. Nirejeshe mfalme, enda nami Baba yangu, tenda muujiza mfalme, nitawale mfalme, ongoza mfalme, niongoze mfalme, ongoza huduma hii mfalme katika jina la Yesu. Kama kanisa mfalme, tunaomba urejesho wako mfalme. We pray for revival, oh my Father, revive us, oh God, in the mighty name of Jesus, oh God. Tuongoze mfalme katika jina la Yesu. Tuongoze mfalme katika jina la Yesu. Tuongoze mfalme katika jina la Yesu.
Tunapoongoza mfalme, tunaomba Baba yangu tukaongozwe na wewe. Tunapokusifu Baba yangu, tukakusifu na wewe. Kama kanisa siku ya leo, kama kanisa mahali hapa siku ya leo, oh Jehova mfalme, katika jina la Yesu, yeyote atakayeingia mahali hapa akapatana na Roho wako mfalme, tunakualika mfalme mahali hapa mfalme, wacha pakawa penye uponyaji mfalme. Mahali hapa mfalme, wacha pakawa penye utulivu mfalme. Pasikuwe mahali mfalme ambao pana attract mfalme mambo ambayo hayafai Jehova. Kusikuwe na vita mahali hapo mfalme vinavyoangusha watu wako Jehova. Tunaomba tu umoja katika jina. Sambia tu Baba, katika kanisa hili siku ya leo, asubuhi ya leo, tunaomba neema yako na ushindi. Mahali hapa ni mahali pa uponyaji. Mahali hapa ni mahali pa kusifu Mungu. Mahali hapa ni mahali pa kufanya huduma yako Jehova. Tunaomba neema mfalme, kama ni neema ya fedha Baba yangu tupe mfalme. Baba yangu tunavyohitaji mfalme tupe mfalme, ili kwamba tukaweze kukusifu. Tusikose chochote mfalme katika nyumba yako Jehova, kwa maana wewe ni Mungu mfalme. Oh Jehova mfalme, ulisema tunaposhindwa tukuite mfalme. Tunakuita sasa Baba yangu, tunakualika. Tuko tayari mfalme kuenda na wewe. Tuko tayari mfalme kufanya kazi hii Baba. Tunaomba Roho wako akawe nasi mfalme. Wewe ni mwema mfalme mtakatifu. Unastahili kuabudiwa Jehova. Unastahili kupewa sifa mfalme. Tuelekeze Baba yangu, tujalie neema mfalme asubuhi ya leo. Tupe nguvu mfalme, tupe nguvu mfalme, licha ya kuwa tunalemewa Baba yangu, tupe nguvu, tupe nguvu mfalme katika jina la Yesu. Tupe nguvu mfalme katika jina la Yesu. Tusimame tena Baba katika jina la Yesu. Kama kanisa mfalme tunakuomba, kama kanisa mfalme tunakuomba mfalme, tuongoze katika jina la Yesu. Tujalie neema Baba yangu katika jina la Yesu. Tusimamishe mfalme katika jina la Yesu. Baba yangu tukakutumikie kwa haki na kweli Baba. Simama nasi mfalme, tuelekeze, tuongoze Baba wa mbinguni. Tujalie neema Baba wa mbinguni, tujalie neema mfalme wa falme, tuelekeze mfalme wa wafalme, kwa maana wewe ni Mungu usiyeshindwa Jehova. Tunalisifu jina lako mfalme. Wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Asante kwa wema na fadhili zako Jehova. Asante kwa nguvu zako mfalme. Asante kwa kibali Baba yangu. Fadhili zako Jehova. You deserve all the glory, O Jehovah. We honor you this morning, O God. We honor you, O Jehovah. Asante kwa ushindi wako mfalme. Asante kwa nguvu zako mfalme. Nataka tuambie Baba mfalme katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo tunakabidhi viongozi wa kanisa hii katika madhabahu yako mfalme. Tunawaombea neema yako Jehova. Ambia tu Baba jambo moja katika jina la Yesu, kwa ajili kutoka kwa Bishop, O Jehova, kwa Pastor Ken na all pastoral team, oh my Father. Tunawaombea mfalme wachungaji hawa mfalme. Tunaomba mfalme viongozi wote mfalme wa kanisa hili, mfalme wa madhabahu haya Jehova, kutoka juu hadi chini mfalme. Tunaomba kwa ajili ya praise and worship wote Baba. Ambia tu Baba siku ya leo, mwaka huu Jehova ulipoanza mfalme, tunataka mabadiliko Jehova, tunataka mwongozo mpya Baba. Tuongoze Jehova katika jina la Yesu. Ongoza watumishi wako mfalme. Hata Bishop baba yangu tunamkabidhi mikononi mwako Jehova, kwa maana wewe ndiye ulimchagua mwanzo mfalme kama mzazi wetu. Siku ya leo Baba tunamwombea neema na kibali Jehova mahali alipo Baba. Mujalie neema yako mfalme, mupe nguvu mfalme katika jina la Yesu. Ambia tu Baba unatosha Jehova. Ambia tu mfalme unatosha Jehova. Ambia tu mfalme unatosha mfalme. Kwa ajili ya hawa viongozi mfalme, ni wewe uliyewachagua mfalme. Mfalme, vyote wanavyovipitia baba yangu unavijua. Yale yote mfalme wanayaona mfalme Baba, wewe unayajua mfalme. Maisha yao, familia yao baba yangu katika jina la Yesu. Baba, vita vyote mfalme unavyovipitia Baba unavijua. Baba, asubuhi ya leo Jehova, tunakatana na kila maroho, kila vita mfalme ambayo inapiga wachungaji wako mfalme, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu mfalme. Wafungue mfalme katika jina la Yesu. Waongoze baba yangu, wape roho wako mpya mfalme, wape roho wako mfalme katika jina la Yesu. Waongoze mfalme katika jina la Yesu, wakakutumikie kwa haki na kweli mfalme. Hata praise and worship mfalme tunawaombea baba yangu, watawale mfalme katika jina la Yesu.
Baba yangu waongoze Mfalme katika jina la Yesu. Baba yangu waongoze Mfalme katika jina la Yesu. Kwa maana wewe ni Mungu usiyeshindwa kamwe Jehova. Kwa maana wewe ni Mungu mwenye mamlaka Baba wa mbinguni. Kwa maana wewe ni Mungu mwenye nguvu Mfalme. Kwa maana wewe ni Mungu mwenye uwezo Baba wa mbinguni. Hakuna aliye kama wewe Mfalme asubuhi ya leo. Viongozi hawa Baba tunawaweka mikononi mwako Mfalme. Wanapoongoza wacha waongoze na Roho wako Mtakatifu. Wanapoongoza Mfalme wacha waongoze na nguvu zako. Baba yangu watawale Mfalme, kwa maana wewe ni Mungu. Jehova, hata familia zetu tunaziombea. Tunaombea familia zetu Mfalme, ndoa zetu Mfalme katika jina la Yesu. Kazi zetu Mfalme tunazikabidhi mikononi mwako, kwa maana wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Unastahili kuabudiwa Jehova. Tunalisifu jina lako asubuhi ya leo Mfalme, kwa maana wewe ni Mungu. Pia tu Baba, asante, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, kwa maana hata mahali ambapo tumefika sasa ni wema na fadhili zako. Kwa maana mahali ambapo tumefika sasa ni wema na fadhili zako, si kwa nguvu zetu, ila ni neema yako Mfalme. Sio kwa kujivunia Mfalme, ila ni neema yako Jehova. Neema yako Mfalme inatosha Jehova, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa Mfalme. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Wewe ni Mungu unayeongoza. Wewe ni Mungu unayesamehe Mfalme. Wewe ni Mungu unayesamehe Mfalme. Unatusamehea mioyo yetu Mfalme, unatuongoza, unatujalia neema Mfalme, kwa maana wewe ni Mungu. Asante kwa wema wako Mfalme, asante kwa kuenda nasi Mfalme, asante kwa kusimama nasi Jehova. Wewe ni Mungu unastahili kuabudiwa. Tunalisifu jina lako Baba wa mbinguni, kwa maana unatosha Mfalme. We say thank you Jehovah. We adore your name this morning, oh God, because there is none like you, Adonai. We worship you, we adore your name, my Father. Asante kwa wema na fadhili zako Jehova. Tunalisifu jina lako asubuhi ya leo. Tunaliabudu jina lako kwa maana wewe ni Mungu. Hakuna aliye kama wewe Mfalme. Asante kwa ushindi Mfalme. Asante kwa kibali Mfalme. Asante kwa kuonekana Mfalme. Tunajua kwamba Baba yangu hautatuacha. Tunajua kwamba Baba yangu utasimama nasi. Tunajua kwamba Baba yangu hatutaanguka, hatutalemewa na chochote Baba yangu. Tunapokaa ndani yako Jehova, licha Mfalme majaribu ni mengi Mfalme, licha ya kuwa Baba tunaanguka Baba yangu, lakini tunasimama tena kwa nguvu zako. Tunasimama tena Mfalme, tushike mkono Baba, usituachilie Mfalme. Yesu wangu usituache tuangamie. Yesu wangu tusiangamie Mfalme. Tunaomba wema na fadhili zako Jehova. Tunaomba kibali chako Mfalme, enda nasi, simama nasi kwa maana unatosha. Hakuna aliye kama wewe Mfalme. Asubuhi ya leo Baba tunakualika. You deserve all the glory Adonai. Unastahili Mfalme. Tumekukimbilia ewe Bwana Mfalme, ili tusiaibike Mfalme, ili tusiaibike Mfalme. You deserve all the glory Adonai. We honor your name, oh my Father. We honor your name Adonai. Hakuna aliye kama wewe Jehova. Asubuhi ya leo Baba tunasema asante. Tunalisifu jina lako Mfalme. You deserve all the glory. We worship you, Jehovah. We adore your name this morning, God, because there is none like you, God. We say thank you, oh my Father. We say thank you, Adonai. Asante kwa wema wako Mfalme. Asante kwa nguvu zako Jehova. You deserve all the glory, oh God. You deserve all the glory, oh my Father. Asante kwa wema wako Jehova. Unastahili Mfalme. Unastahili Baba yangu, unastahili Mfalme, unastahili Jehova, unastahili kuabudiwa Mfalme, unastahili kupewa sifa Mfalme. Hakuna aliye kama wewe Mfalme, oh Jehova. Asante kwa wema na fadhili zako Mfalme. Asante kwa nguvu zako Jehova. We say thank you, God. We say thank you, our Father. We say thank you, Jehovah, because there is none like you, Jehovah, this morning, God. Asante Mfalme. Thank you, Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa neema hii ambayo ametuwezesha kusimama. I just want to welcome Pastor Ken at this moment kwa sababu ya Mungu kutuwezesha na kutujalia neema yake. Hallelujah. Pastor Ken, you are much welcome.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. So we thank God for another morning and this beautiful morning that He has given unto us. Truly, He is Ebenezer, He is our protector, and He is our mighty God and our mighty Father. So this morning I want to share a short word, and I know that the Lord will bless us and the Lord will do us good. So I want to share about commanding the future, commanding the future, commanding the future. We know that we've just started the year 2026, and I want to say that we can command the future, which is this year 2026. We can speak to February from January. We can speak to May, we can speak to April, we can speak to June, we can speak to July, we can speak to November, and we can speak to December from January, from wherever we are. And I want to say that the only way that we can speak to the future, it is through prayer. Njia tu peke yake ambayo tunaweza tukanenea ujao wetu ama miezi ambayo inafuatilia ni kupitia tu katika maombi. And that's why you realize that during January, many people are praying, or churches are praying, or individuals are praying. Why? Because they want to speak something to the future. Praise the name of the Lord. And therefore, today, the 14th of January, as we dedicate this day to pray for the year 2026, I want to tell you that we can speak into our future. You can change things to your future through prayer. And I want us to read the book of Exodus, Exodus chapter number 33, verse number 15. Exodus 33, verse number 15. And see what the word of the Lord says. Exodus 33, verse number 15. I'll read from verse number 14. And he said, "My presence will go with you, and I will give you rest." Verse number 15. And he said to him, "If your presence will not go with us, do not bring us up from here. For how shall it be known that I have found favor in your sight, I and your people? Is it not in your going with us, so that we are distinct, I and your people, from every other people on the face of the earth?" Hallelujah. So this is Moses who is speaking. We know that Moses alikuwa ameitwa na Mungu na akapewa jukumu la kuwaongoza wana wa Israeli kuwapeleka mahali ambapo Mungu alikuwa anataka wakaweze kwenda. And I want to say this morning that God has given us a responsibility. The fact that God has helped us to see the year 2026, it means that there is something that he has for us. Bwana asifiwe. Mungu kama hangetaka ukaweze kuona mwaka wa 2026, ama kama hangekuwa na mpango kwa sababu yako, hangekuruhusu ukaweze kufika 2026. But the fact that God has given us that grace and he has enabled us to be in 2026, it means that God has a plan for us. And listen to what Moses says. Moses says that if your presence will not go with us, do not bring us up From here. Bwana Yesu asifiwe. So there is something that Moses understood, that God knows the future. God knows where they were going. Despite the fact kwamba alikuwa yeye ndiye kiongozi, lakini alitambua kwamba Mungu ndiye anayejua pale mbele. And therefore akamwambia Mungu, kama uwepo wako hautaenda pamoja nasi, basi usitutume kutoka mahali hapa. Hallelujah. And I wish that we have such a mentality such as Moses, that we can say that, Lord, because you have seen us through, you have enabled us to see the year 2026, may your presence go with us. So when the presence of the Lord goes with us, we are able to command a blessing upon us in the course of the year. We are able to speak to May. Praise the name of the Lord. You know, the enemy is not asleep. The enemy is not asleep. Adui huwa halali, huwa anapanga mchana na usiku. Na wacha nikwambie, I was telling some people somewhere that even the enemy knows that in January people pray. Bwana asifiwe. Anajua kwamba in January watu wanajitolea kuomba. So hata yeye ametulia saa hii, anawangojea February, March, April kuelekea huko. Because after January, there are people who will not pray again. There are people who will not fast again. But for us, may we get this understanding that we are not doing this as a religious thing, but we are doing this because it is a command from the Lord. Hallelujah. And therefore Moses says that do not send us, O God, if your presence will not go with us. Kwamba usitutume kama uwepo wako hautaenda pamoja nasi. Verse number 16, he says, for how shall it be known that I have found favor in your sight? For how shall it be known that I have found favor in your sight, and I and your people? Is it not in your going with us? Hallelujah. Itajulikana aje kwamba nimepata kibali ndani yako? Si ni tu katika wewe kwenda pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwaka itajulikanaje kwamba tulitembea na Mungu? Ni kupitia tu Mungu kwenda pamoja nasi. Itajulikana aje in May, in April, in August kwamba Mungu alikuwa pamoja nasi? Ni tu sisi kumwambia Bwana wakati huu kwamba Mungu, unapotutuma katika Februari, unapotutuma in March, unapotutuma in April, in May, unapotutuma in December of 2026, our desire is that let it be known that you went with us. Hallelujah. So Moses understood this, that despite kwamba ameitwa, despite kwamba yeye ndiyo kiongozi wa wana wa Israeli, anamwambia Mungu kwamba nawacha ikaweze kujulikana kwamba ulienda pamoja nasi. Praise the name of the Lord. Is it not in your going with us so that we are distinct? So that we are distinct. Kuwa distinct ni kuwa na utofauti. Bwana asifiwe. You know, kuna watu sahii wanaomba tu baraka. Wanaomba tu Mungu nibariki, Bwana niinue, nitendee, nitendee, but they forget to command the future. Praise the name of the Lord. And you know, as you pray, even the enemy is listening to you. Na anajua mahali ambapo atakuja kukushikia. Praise the name of the Lord. So Moses is saying that we may be distinct, ili tukaweze kuwa wa kiutofauti. Hallelujah. And I pray this morning that as Christians, as Christ Compassion Bible Church, that we shall be distinct this year. That we shall be distinct. Tutakuwa na utofauti.
As praise and worship, tutakuwa na utofauti. Kama wale watu ambao tunahudumu katika madhabahu haya, we shall be distinct. Kama watu ambao tunafanya kazi ya Bwana, I pray that this year we shall be distinct. And that is because we shall have commanded our future. Hallelujah. And he says that I and your people from every other people on the face of the earth. And the Lord said to Moses, this very thing that you have spoken, I will do, for you have found favor in my sight, and I know you by name. Hallelujah. You know, our God is faithful. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Anamwambia Musa kwamba hiki ambacho umekisema mimi nitakifanya, kwa maana umepokea kibali katika macho yangu na mimi ninakujua na jina. Praise the name of the Lord. Brethren, I want to speak to us this morning that tusiwe tuna ile ni vizuri kufurahia mwaka unapoanza. Ni vizuri kuwa na shangwe na nderemo na kushangilia huu mwaka unapoanza. Lakini kama kuna jambo ambalo tunaweza tukalifanya ambalo ni jambo kubwa sana, ni kutangaza baraka, ni kutangaza kibali cha Bwana, ni kutangaza kwamba uwepo wa Bwana ukaweze kuenenda nasi in the year 2026. Hallelujah. Because sometimes we forget. Sometimes we forget to command our year. We forget to speak into the future of the year. We forget to ask God to go with us. We forget to ask God that God, in my ministry, go with me in this year. That God, as I serve you, I need your presence to go with me. That God, as I plan for the year, I need your presence to go with me. Praise God. Many a times when you are planning for the year, when we are writing down goals for the year, when we are writing down things that we desire to do for the year, one of the things that we forget to write is that, oh Lord, let your presence go with me. Hallelujah. In fact, that should be our goal number one. That God, let your presence go with me. Let your presence go with me. And that is one way that we can command a blessing into our future. That is one way that we can speak into the future. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And one of the things that we pray for is the newness of the year. Kwamba Mungu akaweze kutufanya upya tena. Kuna mambo mengi ambayo tulipitia in the year 2025. And you know, one thing with the enemy ni kwamba huwa anataka kukurudisha mahali ambapo ulitoka. Kwa sababu ulipitia hili 2025, maybe in 2026 the enemy is also speaking to you that you are going to go through the same. But we pray in the mighty name of Jesus that as we command the future, as we command 2026, that God is going to make things to be new. Praise the name of the Lord. Verse number 18. And Moses said, please show me your glory. Nionyeshe utukufu wako. Show me your glory. That should be our prayer to God. That, oh Lord, show us your glory. Tuonyeshe utukufu wako huu mwaka wa 2026. Show us your glory. And he said, I will make all my goodness pass before you and will proclaim before you my name, the Lord, and I will be gracious to whom I will be gracious, and I will show mercy on whom I will show Mercy. Hallelujah. I want you to listen to what God says. After Moses asked that let your presence go with us, Mungu anasema, I will make all my goodness pass before you. So God is also now speaking to the future of Moses and to the future of the people of Israel. Na anasema kwamba nitafanya uzuri wangu ukaweze kupita mbele zenu. I will proclaim before you my name. Nitatangaza mbele yenu jina langu. Hallelujah. On Sunday, when I was speaking, and we read the Bible in the book of 1 Samuel, is it 17:45? When David appeared in the battlefield, and he tells the Philistines that you have come to me with bows, you have come to me with arrows, you have come to me with spears, but I come to you in the name of the Lord. Praise the name of the Lord. So after Moses asked God that let your presence go with us, Mungu anamwambia kwamba I will make all my goodness pass before you, and I will proclaim before you my name. So God is giving an assurance to Moses that my name shall go with you. And we know that the name of the Lord is a strong tower, that the weak runs unto it. Kwamba wale ambao wasio na nguvu wanalikimbilia neno la Bwana. So as we command the future, as we command the year 2026, as we ask of God's blessings in the year 2026, the Lord is speaking to us and is saying that I will proclaim my name before you, that my goodness shall pass before you. Praise the name of the Lord. The Lord, and I will be gracious to whom I will be gracious. May the Lord be gracious to us this year. As we command the future, as we command the year, as we speak unto the year what we want it to become, the Lord is speaking to us that he shall be gracious unto us, that his grace shall be upon us. Praise the name of the Lord. You know, we don't serve because we know how to serve. We don't preach because we know how to preach, but it is by the grace of God. We don't stand on the altar because we are the ones who are there, but we need the grace of God. We don't preach or we don't sing because we know how to do it. It is not by our strength. Sio kwamba tumezaliwa katika familia ambazo watu wanajua kuhubiri, ama tumezaliwa katika familia ambazo watu wanajua kuimba ama kucheza vyombo, lakini ni kwa sababu tu ya neema. So Mungu anamwambia Musa kwamba I will be gracious to whom I will be gracious to. So meaning God shall be gracious to some and he will not be gracious to some. Praise the name of the Lord. But unto us, as we command our 2026, we ask of God's grace. We ask that the Lord be gracious to us. And he continues to say, I will show mercy on whom I will show mercy. I will show mercy to whom I will show mercy. Bwana Yesu asifiwe. We know that 1 John 1, I think it's from verse number 7, verse number 8. It says that if we say we have no sin, then we deceive ourselves, and the truth is not in us. We know that this year, or even as the year has started, tunajua kwamba kuna mahali tumemkosea Mungu, na tunajua kwamba kuna mahali pengine tutamkosea Mungu ama tutafanya mambo yasiyompendeza Mungu. But as we command our year, the Lord says that I will show mercy on whom I will show mercy. So we pray that may the Lord show mercy to us, kwamba Mungu akaweze tu kuonyesha huruma zake juu yetu.
Pengine adui ametupangia mambo mabaya, amepanga kwamba tukaweze kuangamia, lakini we pray as we command our future that may the Lord show mercy to us. May the Lord show mercy to our church. Praise the name of the Lord. Kwamba Mungu tu akaweze kutuonyesha huruma, Mungu akaweze kutuhurumia, Mungu akaweze kuhurumia hata unapomtumikia. Praise God. Therefore, brethren, as I finish, I want to encourage all of us that let us take this day and command the future. Let us take this day and pray for the year 2026 and ask God that, Lord, let your presence go with us. As we journey through the year 2026, we know that there are going to be battles to fight. We know that there are going to be mountains to climb. We know that there are so many bad things that the enemy has planned. But unto us who are called by his name, let us command and ask God that, Lord, let your goodness go with us. Let your mercies go with us. That, Lord, walk with us in the year 2026. Let your presence be with us in the mighty name of Jesus. Praise the name of the Lord. Tuulize tu Mungu kwamba uwepo wako, e Bwana, ukaweze kuenenda nasi. As we serve God, let presence go with us. As we continue to pray, let his presence go with us. Praise the name of the Lord. Tusiwe kama watu wa dunia. Watu wa dunia, wakati ambao tunavukisha mwaka, many people run to church kwa sababu wanataka tu wavukishie mwaka kanisani, lakini baada ya mkesha wanapotea, wanasahau kutangaza baraka, wanasahau kuombea mwaka wao. But sisi ambao Mungu ametupenda, sisi ambao Mungu ametuwezesha tukaweze kusimama mbele zake mara tena, I pray that we command a blessing to our year. I pray that we command a blessing. We command a blessing to our future, that we ask God to walk with us, that we ask God to be with us. We ask God kwamba asituache, akaweze kutembea pamoja nasi. So this morning and today, as we continue to pray for the year, I want you to remember one thing: to command a blessing, to ask of God's blessings upon our year, to ask God that, God, let your presence go with me in my ministry, let your presence go with me in my family, let your presence go with me in my business, let your presence go with me. Oh my God, wherever I serve, in my work, in my workplace, let your presence go with me. Praise the name of the Lord. Kwamba Mungu akaweze kutembea pamoja nasi. So the Lord bless you so much, people of God. Today, as we continue to pray, let us fix our eyes unto the Lord and just ask of one thing, that the presence of the Lord go with us, that the presence of the Lord go with our families. He says in the book of Isaiah that he knows the end from the beginning. So Mungu anajua mwisho kutoka mwanzo. Na kwa hivyo, kwa sababu anajua mwisho, Mungu anajua what is up in May. He knows what is up in August. He knows what is up in November. But us, sisi hatuwezi tukajua, but we can command that future when we are in the presence of the Lord. So the Lord bless you so much. The Lord do you good. I want us to pray. Nataka tukaweze kuomba ili tukaweze kufunguana na tukaweze kukutana masaa ya lunch hour, that is from 12:30 up to 2 p.m. And to our online viewers, may the Lord bless you so much. Thank you for always joining us. Thank you for always being there. As we pray, we know that we are praying together, and we are also praying for you that as we journey through this year 2026, that the Lord will bless you and the Lord will do you good. I just want us to take a minute and pray for one of us, that is Mama Wangari, who has lost the father.
I want us to take 1 minute and pray for her. Just speak a word into that family. Speak a word of comfort. Speak a word of encouragement upon that family, that may the Lord encourage them. May the Lord be with them during this difficult moment in that family. May the Lord walk with them. So just open up your mouth just in 1 minute and speak the word of the Lord upon that family, and speak the strength of the Lord upon that family. Our Lord Jesus, He is comforter, that may the Lord comfort that family. May the Lord walk with them, that the budget that is ahead of them, everything that they need, may the Lord provide, because our Lord is the provider. Our Lord is the provider. May the Lord provide everything that is needed, every plan that they are having as they send off their loved one. May the come in through. May the Lord come in. Father, we speak in the mighty name of Jesus. We lift Mama Wangari before you, Jehovah. We pray for her, oh God, this morning, Jehovah Jireh, my God. We pray for your strength upon her, oh Lord. We pray that, oh Lord, you are going to comfort her in the mighty name of Jesus Christ. During this time that they are grieving, O King of Glory, Father, we ask of you, Jehovah, that you stand with that family. We ask of you, O King of Glory, that you provide for that family, Jehovah, in the mighty name of Jesus. We cover her with the entire family by the blood of Jesus. We speak your covering, O God. We speak your comfortation, O King of Glory. Wipe their tears, O King of Glory. Wapanguze machozi yao, Baba yangu, even as they plan, Jehovah, you come in into their plans, oh God. May you guide them and may you lead them, Jehovah Jireh. We pray for that family and we lift it before you. We thank you, oh God, and we worship you. In Jesus' mighty name, we pray and we believe. Amen. Father, Lord, in the mighty name of Jesus, we want to thank you once more. We want to lift you and we want to honor you. Thank you, Father, for this morning. Thank you for speaking to us, O King of Glory, that, oh Lord, we can command a blessing or we can command our future, oh dear Lord. Thank you for this third day of 21 days of prayer and fasting. Father, as we pray for the year 2026, we pray that you give us strength, O King of Glory. We pray that, Almighty Father, your presence is going to go with us, Almighty King of Glory. Thank you for your people, O God, those who are here, oh my Father, and even those who are watching us online, Jehovah. I pray for them, oh God, that, Lord, dear Lord, you are going to walk with them. Your presence shall be manifested in their lives, O King of Glory. As your people retire to their daily duties, O King of Glory, Father, I pray that you bless them, O King of Glory. I bless their day, Almighty Father. Bless the works of their hands, Almighty God. I command your favor, I command your grace upon their lives, oh my Father, in the mighty name of Jesus. Thank you for the remaining programs that are ahead of us, oh Lord. We pray, oh God, that you will manifest yourself, O King of Glory, that whenever we call upon your name, oh dear Lord, we shall see you. We want to thank you and we want to worship you. And it is in the mighty name of Jesus Christ, oh dear Lord, we pray and we believe. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever.